E bwana, kwani Mapinduzi ni vipi bwana? Hii fainali mbona ni ya moto kwelikweli. Sikia maneno ya Ally Kamwe, lakini pia msikie na Ibenge anavyozungumza, utagundua hii fainali wamekamiana kwelikweli. Ina maana mpaka sajili mpya zinaruhusiwa kuingia. Mi naomba niwaulize kwanza nyie watazamaji, inawezekana nyie mna vitu vingi sana ambavyo mnafahamu. Je, katika michuano ya Mapinduzi Cup wachezaji wanaosajiliwa hivi sasa au wachezaji ambao wanatoka AFCON wanaruhusiwa kucheza? Hili ni swali, lakini nikirejelea kwenye sheria zinaeleza wazi kwamba kombe la fainali za Mapinduzi ni kombe ambalo Zanzibar walianzisha kwa ajili ya kusherehekea siku ya Mapinduzi ya kumwondoa mkoloni katika ardhi ya Zanzibari. Sasa moja kwa moja pamekuwa na tambo za hapa na pale kati ya msemaji wa Azam FC na msemaji wa Young Africans, ambapo hapa tunashuhudia kwamba Ally Kamwe anathibitisha, lakini pia Florentine Ibenge kama anashtuka hivi pichani hapo unaona unamwona Florentine Ibenge kama kashtuka kwa jua kile ambacho kinaendelea au akimesikia kwamba Allan Okello ni moja kati ya sajili ambazo zimekamilika leo katika uwanja wa Avic Town akiwepo. Sasa unaambiwa kwamba na yeye ni moja kati ya booster ambazo zitakuwepo katika michuano ya fainali za Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, ambapo mchezaji kiongozi au kinara kutoka Uganda Vipers kule ambaye ni Allan Okello, it will be there. He will be there, atakuwepo kule kwa ajili ya mapambano ya hapa na pale. Hii ni vita se, kwa sababu kumbuke kwamba Yanga na Azam katika msimu huu bado hawajakutana. Sasa first wanakutana katika fainali ambayo unexplained, kwamba haielezeki, undefined, haielezeki pia kwamba Allan Okello ni mchezaji mzuri, kiungo wakati namba 10, lakini pia ni winga namba 7. Yes, best sana. Anatumia mguu wa kushoto kama silaha kubwa ya kuweza kujilinda hasa anapokuwa na mpira. Ni ngumu sana kuona Allan Okello anapoteza mpira, labda apige pasi we broke, sio kufika unachukua mpira kwenye mguu wake. That issue is difficult. Yani ni mchongo ambao ni mgumu kweli kweli. Sasa Florentine Ibenge anasema Young Africans imejaliwa kuwa na wachezaji ambao wako special aware, lakini pia ni wachezaji ambao wana internal spirit katika upambanaji. Kwenye baadhi ya mechi ambazo wamekuwa wakizicheza, unaona kabisa wana kitu ambacho kinawapa jeuri kwa maana ya uongozi bora na vitu kadha ambavyo wamekuwa wakivifanya. Tupo tayari kukabiliana nao, lakini ujio wa Allan Okello I think utaongeza hali na ile spirit kwa Yanga kuweza kupambana zaidi, kwa sababu tayari ni timu ambayo itakuwa imejipambanua kuonyesha ni kwa namna gani inahitaji kuonyesha ubora wa hali ya juu mno. So kwenye mapambano au kwenye vita hautaki kuangalia kwamba adui yako yupo vipi, yupo vipi. Wewe angalia silaha zako, angalia adui yako ni nani, basi sogea naye, pambana naye. So Allan Okello ujio wake hautakuwa na woga juu yetu sisi, kwa sababu sisi ni wachezaji ambao tunatarajia kucheza na klabu yoyote ile. Ndio maana tulicheza na Wydad Casablanca, ndio maana tulicheza na timu nyingi tumecheza nazo na zime tufanyia ubaya ubwela. Ingawa hatuhitaji kuonyesha kwamba sisi ni wanyonge kwenye michuano kama hii, ikiwa ni taji letu la kwanza tunalolihitaji kuliweka mezani, ikiwa Young Africans wao tayari wanao makombe mawili katika msimu huu, Ngao ya Jamii wakiwa na kombe ambalo walilitoa kule Lion Sport Cup la kule Uganda. So wao tayari wana fungu la 10 kwenye meza yake.